Wiki hii tulikuwa na story nyingi sana kwenye upande wa entertainment, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na tuzo za BET Awards ambazo watu wengi sana walikuwa na shauku ya kuweza kufahamu nani atachukua tuzo hiyo, hasa kwenye kipengele cha Best International Act ambapo kilikuwa na ushindani mkubwa sana. Nazungumzia kulikuwa kuna Burna Boy Gram, kulikuwa kuna Wizkid, hao ni wasanii kutoka Nigeria, pamoja na Tanzania alikuwa akiwania tuzo hiyo alikuwa ni Diamond Platnumz kutoka Bongo na wengine wengi. Lakini Burna Boy aliibuka mshindi katika kipengele cha Best International Act katika tuzo hizo za BET ambazo zilitolewa huko Los Angeles, California nchini Marekani, na kipengele ambacho walikuwa wanachuana na wasanii wakubwa sana. Lakini kukawa kuna rumors nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wengine walionekana kufurahishwa na ushindi wa Burna Boy, lakini wengine walikuwa wakioji kwa nini nyota wa Afrika Mashariki Diamond Platnumz kutoka Tanzania hakuibuka na ushindi huo. Lakini kumbuka kwa upande wa Burna Boy ni mara ya tatu mfululizo kuibuka na tuzo hiyo, ambapo 2019 aliibuka mshindi wa BET Awards, lakini 2020 pamoja na 2021. Kwa hiyo kwa upande wa Burna Boy ilikuwa ni tuzo yake ya tatu mfululizo kuibuka katika kipengele hicho, na wakati alipokuwa akienda kupokea tuzo hiyo alipanda na mama yake mzazi ambaye pia ni manager wake, na kusema kuwa yeye sio muongeaji sana, kazi yake ni muziki. Na tumejaribu kutembelea page nyingi sana ikiwemo ya BET Africa na tukawakuta wameweka video hii ambapo ikimuonesha Burna Boy akishangilia tuzo hiyo ya BET Awards. Lakini mpaka sasa msanii Burna Boy hajaposti chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na tuzo hiyo ya BET. Lakini ikumbukwe Burna Boy majina yake kamili ni Damini Ebunoluwa Ogulu, ambapo ameweka rekodi ya kutoa ushindi huu kwa mwaka wa tatu mfululizo baada ya kuibuka mshindi katika miaka hiyo 2019, 2020, 2021. This is Celeb Africa TV, mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa update zote kwenye upande wa entertainment ambazo zinakuwa zimemake headlines sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.